E bwana fresh. Sasa Taifa Stars leo ina kibarua cha kufuzu AFCON ya mwakani pale Cote d'Ivoire. Tunacheza na Niger katika mechi ambayo ni ya lazima kushinda. Si kwetu hata kwao Niger, ili wanasema kurevive zile hopes za kwenda Cote d'Ivoire. Nasongerya Kilinga, hii mechi naona kama imeleta hali fulani hata ndani ya TFF na especially baada ya matokeo ya mechi iliyopita tulivyofungwa nyumbani hapa na Uganda. Imeleta hali ya sitofahamu kuanzia namna ambavyo timu ilivyoingia kambini, matayarisho yake na nini na nini, na hata yani kuna ubaridi fulani hivi ambao kwa muda mrefu hatujauzoea.
Sana.
Tumezoea mechi zetu za timu ya taifa zinakuwa na vibe kubwa. Yote hii inaakisi nini ndani ya kambi ya timu kuelekea kwenye mechi yenyewe
Ni kweli imekuwa ni mechi ya baridi baridi, hakuna ile amsha amsha kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Stars dhidi ya Uganda ambayo tulipoteza hapa baada ya kushinda away, ambayo mechi ilichezwa Cairo. Lakini inaweza kuwa ni jambo jema kwa timu yetu ya taifa. Unajua saa nyingine zile amsha amsha nyingi sana zinawaletea pressure wachezaji. Maybe tunavyokwenda hivi ina hamasa ya ndani kwa ndani kwa wachezaji wenyewe kuelekea kwenye mchezo, kwa sababu huu mchezo ni umuhimu kwa timu zote tatu, yani kwa maana Niger, Tanzania na Uganda nao wanaocheza na Algeria. Algeria wao pia wamesha qualify. Kwa hiyo ni race ya timu tatu. Matokeo ya leo ni muhimu sana kwa pande zote mbili, lakini hasa kwa timu yetu ya taifa ambayo inacheza nyumbani. Kwa ushindi leo utatusogeza mpaka point 7, ambayo sasa tutakuwa tunaangalia matokeo ya Uganda yakoje kuelekea mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria. Lakini naamini kwa kikosi kilichoitwa na coach kuna uwezekano mkubwa Taifa Stars ikapata ushindi leo, kwa sababu ana advantage ya kutoka 1-1 away, kupata draw away dhidi ya timu ya quality ya Niger si jambo dogo. Kwa hiyo timu itaenda na hiyo mentality kwamba tukipata away draw sasa tunaweza tukapata kitu maximum points nyumbani. Kwa hiyo na against Niger leo.
against Uganda?
Kwa hiyo wana chance ya kufanya vizuri.
Uzungumza pande zote mbili. Unajua of course sisi ni Watanzania, wanasema tunapalilia upande wetu, lakini kwa ilipofikia tunachokitafuta na Niger wanakitafuta pia.
Naam. Yes, na Uganda nao wanatafuta
Hawa Niger hawa ni very trick team kwa sababu wali draw na sisi kwao, lakini wame draw away pia na Uganda.
very tricky. Na Uganda.
Sijui umeona jinsi walivyo.
Ni ndio. Ni very tricky side.
Na sasa leo wako away, wamefungwa na Algeria tu sofa, wamefungwa na Algeria tu mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ni kweli.
Algeria ambaye kamfunga kila mtu, kamfunga Uganda, katufunga na sisi, tayari ameshafuzu yeye.
Kila mtu ya. Wameshafuzu.
Anatafuta yeye ni kumaliza mechi zake bila kupoteza. Basi ana mechi mbili, moja ya leo ya ugenini, lakini anachezea Kameruni na Uganda, alafu ya mwisho anarudi Algiers, anatukaribisha sisi pale.
Ana mechi mbili. Anatukaribisha sisi. Yeah.
Kwa hivyo kuna mitazamo ya pande zote mbili. Sisi hivyo, lakini Niger si wa kubeza kadhalika.
Si wa kubeza hata kidogo. Si wa kubeza. Na, kama alivyosema hapo, wameweza kupata draw away dhidi ya Uganda. Na sisi tuweza kung'ang'ana nao kupata draw kwao. Lakini ukiangalia kwa mchezaji sina hakika kama Adebayo yuko included kwa timu.
Yupo.
Ukiwa na mchezaji wa quality ile, ni timu tishio. Ni timu tishio, kwa hiyo inatupa alert kwa defense yetu tuwe makini. Lakini si tu Adebayo, wana wachezaji wengine kadhaa ambao tuliwaona katika round ya kwanza. Ila mimi narudi kwenye timu yetu ya taifa kwamba kuna wachezaji ambao wamekuwa wakiitwa mara kwa mara. Kwa hiyo wana ka chemistry ambako kanaweza kakatupa matokeo sahihi leo. Matokeo ambayo tunahitaji ya ushindi. Hatuhitaji draw. Stars inahitaji ushindi. Ili tufikishe point 7, sasa tuanze kuangalia Uganda wana nini. Naam.
Sawa sawa. Tupate point 7 tuanze kuangalia Uganda wana nini.
Yeah.
Sawa. Kunambi, umemsikia Nasa alivyoongea. Hii mechi Stars inahitaji nini, lakini Niger anahitaji nini? Mwisho wa siku tutarajie nini?
Sisi kama home team na kama Mtanzania, mimi natarajia ushindi. Unaona, kama tunacheza katika uwanja wa nyumbani na kwa hali halisi ya msimamo katika kundi F jinsi ulivyo, hizi timu tatu zote zina nafasi ya kufuzu. Niger wana nafasi ya kufuzu, kwa mfano wakitokea wametufunga sisi wanafikisha pointi 5, kija wakiwafunga Uganda pointi 8 wana qualify. Uganda likewise, sisi na Uganda tunalingana almost kila kitu tunalingana na Uganda, nao wanayo nafasi. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya kupata ushindi kwenye mechi yetu ya leo. Kinyume cha hapo tutakuwa tumejiweka katika mazingira magumu, au tunasema kabisa mbio zinakuwa zimekwisha. Mmetoka kusema hapa na Kilinga kwamba Niger ni trick team, wamepata sare ugenini dhidi ya Uganda kama ambavyo sisi tumepata sare ugenini dhidi ya Niger. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaja ikawafanya waje na confidence fulani, au aina ya mchezo ambao watakuja kucheza inaweza kuwa unatabirika kwamba kwa sababu watakuwa ugenini, watakuwa ni timu ambayo labda ina sit back na ina launch counter attack namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuje na mbinu mbadala itakayotuweza tupate ushindi katika mechi ya leo. Lakini ukiangalia composition ya players ambao tumewaita this time inanipa impression kwamba ndani ya miaka kadhaa ijayo, let's say hata miaka 5 au 10 ijayo, kunaweza kukawa na sura chache sana za wachezaji kutoka labda Simba, Yanga au hizi timu zingine za Tanzania. Nimeona sasa hivi wachezaji wameitwa wengine kutoka Falme za Kiarabu, Uturuki, Sweden, hata Marekani wapo sasa hivi. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri kwamba huko tunakuelekea inawezekana sasa Tanzania na sisi tutakuwa kama vile nchi kama za Nigeria huko Ghana, ambapo zikiitwa timu yao ya taifa ikiitwa kunakuwa na mchezaji mmoja au hakuna kabisa mchezaji hata mmoja anayecheza katika ligi ya ndani, na hiyo inabeba zima ya changamoto kwa wachezaji ambao bado wanacheza nyumbani kupambana na wao ikiwezekana kutoka ili walete experience yao kwenye timu ya taifa. All in all, naitakia timu yangu ya Taifa Stars ushindi na naamini kabisa kwa dhati kabisa, naamini tunapata matokeo mazuri leo uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kingine, hii mechi kama mlivyosema iko nje ya pressure. Mara nyingine hizi hamasa hizi kama alivyosema Kilinga zinatengenezaga pressure pia. Ni nzuri kwetu sisi kama mashabiki, lakini mara nyingine haziendi vizuri sana kwa wachezaji, na mara nyingine zinakwenda kinyume na njia zile hasa za kimpira. Mpira na kelele ni mpira, maandalizi ya kushinda mechi muhimu. Na kelele kelele kwa mtazamo wangu mara nyingine au na hamasa hamasa sana, mara nyingine ni vitu viwili tofauti. Kambini kule wachezaji wanakuwa wanaona kama wana mzigo mkubwa. Wakipita mitaani wanakuta hamasa, wanakuta hivi, wanakuta hivi, akiangalia kwenye mitandao, akifungulia vituo vya radio station, TV nini. Kwa hiyo inakuwa wanaibeba hiyo mechi kwa pressure kubwa kama ambavyo ilivyotokea katika mechi iliyopita. Pengine labda tungeweza kwenda kimya kimya tu, tungeweza tukawafunga vizuri tu Uganda, lakini pressure nayo imekuwa kubwa mno, tukiamini kwamba tungewafunga Uganda moja kwa moja labda tungeweza kufuzu au kuwa katika asilimia almost 99 za kufuzu. Kwa hiyo kwangu mimi na ninavyoamini, pressure mara nyingine hizi za hamasa mara nyingine zinaleta pressure kwenye timu, lakini all in all naamini Taifa Stars inashinda katika mchezo wa leo.
Sawa sawa, na dua yako iwe nzuri na ya kheri. Tukiwa tuko hapo Niger wana mtu yuko Oman Club ya Oman inaitwa Sebu Koita, wana mtu yuko Le Riviere ya Ufaransa Zakari Junior Lambo. Wana mtu nafikiri anacheza hii ni timu ya Kryvbas, hizi ni timu za Ulaya Mashariki ya Ukraine. Mtu anacheza ligi ya Ukraine. Wana mtu Gendamari, hiyo ni timu ya kwao wenyewe, si ndio? Kuna mtu anacheza hii Zira ni timu ya wapi? Azerbaijan. Sawa.
Alafu wana mtu anacheza, hii ni Romania, ni hii ya pale pale kwao. Sawa. Alafu wana mtu yuko Horoya, wana mtu yuko Berkane. Adebayo huyo, si ndio? Victoria Adebayo yuko Berkane. Wana mtu anacheza Spain, Burgos Promise, hii ni timu ya daraja la ngapi? Wana timu fulani hivi, wana timu fulani. Wana mtu yuko Mazembe, wana mtu yuko Sheriff, Club Africain, Al-Shorta, Al Olympic, hii ya Maccabi ya Israeli, Rayo Vallecano ya Spain, kuna Lyon Duchere, kuna timu Nigeria, wana watu. Si inaonekana timu fulani inaofanania fanania na sisi. Basi sisi tuna watu aina hii wanaokeza vidaraja daraja kina hadi wale daraja fulani vya England, sio?
Yeah.
Wanaonekana ni wana group fulani ya watu ambao ni kama sisi yani ni timu ya kiwango chetu hii. So hii nayo inaiweka mechi kwenye mazingira gani?
Of course wachezaji wao ukiwafuatilia kama unavyosema wamekuwa exposed, wako yani wako wamepata nafasi katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya mataifa ndio wameyataja, lakini wapo kadhaa wanacheza Iraq. Huyo wa Al Shorta ni Al Shorta ni klabu ipo katika ligi kuu ya Iraq. Msimu uliopita walichukua ubingwa Iraq, yeye akiwemo, lakini wapo wanacheza Nigeria. Nigeria kwa mfano Dudu anacheza Dakada ya Nigeria ambayo imeshuka daraja, yeye beki wakati. Maana lazima watu wajue vile vile. Lakini akina Sosa, kina Mohamed Jibo Ankoe yupo Horoya, wako sehemu mbalimbali, lakini kama unavyosema sio standard ya kutisha kihivyo kiasi kwamba kusema basi lazima labda watatufunga. Hapana. Tumezoea kusema hawa wenzetu hawa, lakini waga inatudhuru kauli za hivyo. Kwa hiyo tuchukulie tu kwamba tujipange kwa ajili ya mechi muhimu kadri wenzangu walivyozungumza, kwa sababu Niger hata ukienda kwenye viwango vya FIFA, Niger ni timu namba 133 kwa ubora, sisi 138. Kwa hiyo kauli yako kwamba wenzetu wenzetu inanukia nukia, unaona tofauti hapa. Hata kwa Afrika wao wa 33, sisi wa 38, yani kwa za Afrika kati ya mataifa wanachama 54. Lakini wao rekodi zao wakiwa ugenini, mechi 9 zilizopita za ugenini, ukiondoa mechi ya mwisho waliowafunga Djibouti 4-2. Najua Djibouti, watu watazamaji wafuatiliaji wa soka wanajua tunapozungumza Djibouti katika viwango vya soka walishinda 4-2 ugenini. Mechi 9 zilizopita wametoa sare 2, wamefungwa 7. Hao tunawataja wakina Victoria na Adebayo. Kipa wao yule Naim Aton Hoven, yule ni mzaliwa Ubelgiji, kacheza under 16 ya Ubelgiji, under 17 Ubelgiji, lakini akabadilisha utaifa wake kuanzia under 20, yupo Niger, karudi Niger. Wachezaji wengi wa kaliba hiyo wamekuwa exposed vya kutosha, lakini rekodi zao away hii labda ndo sasa wataanza kuondoa mkosi kwa mechi za ugenini kama
Ya, bwana, watu mkosi kwetu sie.
kama wanaweza. Lakini na sisi hatuwezi kuwa wanyonge.
Bwana tia unyonge hapa mapema.
Unajua kwa sababu gani?
Unajua ulivyoongea nimeshtuka kidogo.
Tunazungumzia ukweli, si facts bwana.
Nimekuelewa.
Isipokuwa maana yake hapa yani tusichukulie poa ikatokea sasa sijui vipi, hapana.
Na ndio nilikuwa namwambia hata nani nasi nikasema msiangalie mechi kwa upande mmoja.
Yeah. Kabisa.
Mara nyingi kinachotuponza ni kuangalia mchezo kwa upande mmoja.
Kwenye makaratasi.
Kwa sababu tunapokaa hapa wenyewe national team pale wachezaji, mameneja wanatakiwa wanatutazama. Kwa hiyo kuna kitu tunaweka kwenye vichwa vyao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia kwa upande mmoja mechi, na wenyewe wanatakiwa waingilie hivyo.
Yeah.
Ni kweli.
Wanatakiwa nahodha wetu Mbwana Samatta na wachezaji wa kariba lake kina Msuva, kina Himid Mao wafahamu wanakwenda kwenye mechi ngumu.
Ngumu, yes.
Ndio.
Unajua Tanzania huwa tuna kawaida moja. Tukisikia zile top team za Afrika tunacheza nazo, basi watu wote wanakuwa na mentality ya kwenda kupambana.
Tuna kazi.
Lakini wakiona hawachezi na hizo top team through ipo juu yao, wanakuwa wanachukulia poa, na ndio kimekuwa
Umiza.
Kikituathiri.
Yeah, ni kweli.
kikituumiza hicho.
Yes, sure.
So they have to know tunakwenda kwenye tough game. Tunacheza tough game kwa sababu ni timu ambayo inatuzidi uwezo kwenye rank.
Yeah.
Sio, iko juu yetu
Yes.
Ndio.
na wachezaji wake wamesambaa duniani kuliko sisi.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Alright.
Ila uzuri wake pengine kwa kulijua hili, ndio maana swali lako la awali kama baridi baridi hivi, huu sio bahati mbaya.
Endelea.
Mimi nafikiri ni wa kiufundi zaidi, kwa sababu hamasa huwa inasaidia sana, kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa 12 kwa uwanjani, lakini kuielekea mechi lazima wachezaji watiwe mzuka. Lakini wakati mwingine mnaangalia, je, nyinyi nawasaidia? Sisi kwa hivi karibuni hilo la hamasa limekuwa halitusaidii. Matokeo yanatuonyesha hiki ninachokisema. Mechi zetu kwa Mkapa hapo zinatusumbua kwa timu ya taifa.
Away ambako hakuna pressure kabisa. Hivi karibuni tumekuwa na matokeo mazuri. Kwa mfano
Watu wanataka fuba tu. Hii hamasa kwa ajili ya hela, watu waende kwa wingi.
tumetoka kumpiga Uganda ambao anatusumbua sumbua, tumempiga wapi? Misri, Ismailia huko.
Misri yani.
Safi.
Bila kelele.
Bila tumekuja hapa sasa kama tumewapiga kule, alafu anakuja hapa tumeikamata mechi yote 60%. Mwisho wa siku wale wamepiga shuti moja tu mechi nzima, ndo kamba hilo, alafu mechi imeisha, ambayo ilikuwa upande wetu. Tumetoka kucheza nao Niger kwao huko almost kwenye mpira, kwa sababu wale 52%, sisi 48%. Wamepiga pasi 362, sisi pasi 300 kama na 40 na ngapi hivi. Yaani tunafanana fanana. Wakapiga mashuti 16, sisi tumepiga mashuti 12 kwao hiyo. Wamepiga mashuti 5 on target, sisi tumepiga mawili, moja kamba. Si ndio? Lakini mpaka kwenye kucheza ni wachezaji walivyojituma, clearances tulifanya 22, wao 5. Foul tulipiga 30, wao walicheza faulo kama 12, kuonyesha kwamba tulipambana haswa tukiwa kwao. Sasa mimi naona ni mkakati fulani hivi wa kuifanya sasa wachezaji wetu wasiwe na pressure. Na nilimsikia naibu waziri Mwana FA akilizungumzia hili kwamba wameona safari kidogo, maana unajua mambo swala yale watu wazito wazito wanaenda kwenye kwa wachezaji, unazungumza nao wakati mwingine. Kwa timu yetu hivi karibuni imeonekana hilo halitusaidii sana. Pengine kitendo cha kucheza kuelekea mechi kama vile tunavyoenda ugenini labda itatusaidia. Tushadhurika sisi na Msumbiji miaka fulani, kama unakumbuka kina Tikotiko, mechi ambayo tumetoka bila bila kwao, kipa hivyo Mapunda, sio?
Jikutiko bwana.
Tunakuja hapa tukiamini sasa tunamaliza yani. Lo, tukapigwa mbili hapa safi.
Tukapigwa
Mechi hata msimu ule ambao tulifuzu AFCON, ilibidi tusubiri mechi ile na Uganda ya mwisho. Lakini zile mechi za awali kuna moja tulicheza Chamazi hapa na was it Lesotho au nani? Tulitoka sare ambayo kwenye makaratasi tunaona tunaenda kushinda hawa wetu watu. Tunatumia neno hili hawa wetu hawa.
Ile ya Chamazi walikuwa ni Eswatini.
Lesotho eh?
Eswatini.
Eswatini.
Eswatini, Lesotho.
Nadhani Lesotho, sio Eswatini.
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 Lesotho.
Lesotho.
Ah, jamani.
Tukatoka sare.
Ile tulifuzu
Ndio.
Lesotho.
si ile ambayo mechi ya mwisho tukacheza na
Hatukuwa kundi moja na Eswatini.
Tulikuwa kundi moja na Lesotho.
Uganda hapa.
Lesotho, Cape Verde na Uganda kama sikosei.
Uganda.
Yes.
Lesotho ilikuwa 1-1. Alifunga goli Samatta.
Yes. Mechi ambayo
Alikosa penalti nani siku ile?
nimesahau, sijali kwa nani, lakini kwenye makaratasi tukaona na watu hawa wetu hawa.
Au sio mechi hiyo?
Kwa hiyo inawezekana hiki walichotoka kusema hata wenzangu na naibu waziri amekisema hicho mwana FA. Pengine kitendo cha kutoa pressure kubwa wachezaji. Tuone sasa itakavyotusaidia, kwa sababu ukiangalia wachezaji moja moja, Taifa Stars hii kikosi chake wachezaji sio wabaya hivyo, tuna wachezaji wazuri, tuna cream fulani hivi nzuri tu, na mwalimu Amrouche ni mzoefu na ameshatuonyesha cheche zake katika mechi mbili tatu hizo. Kwa sababu hata Uganda matokeo tu yamekuwa katili kwetu kiukweli, kama ufuatilia ile mechi tuliikamata kila kitu. Lakini hata hiyo ya Niger tulitoa 1-1, big chances sisi tulipoteza 3, ikiwa moja imekula nguzo. Sema hizo mwisho wa siku unaulizwa ngapi ngapi, ilisha 1-1. Nafasi tunayo, ikitokea tukifanya vizuri kwenye makaratasi hapa, maana naona tunao uwezo wao. Niger hawana kiwango cha kututisha kihivyo, basi tu wakitulia wachezaji wetu tunaweza kupata matokeo, basi mwisho wa siku turejeshie matumaini. Kumbuka Algeria washafuzu, tunagombania hii nafasi iliyobaki ambayo wapinzani wetu ndio hawa Niger, kuna Uganda, kwa sababu Algeria washamaliza kazi. Sisi hapa matokeo kama nilivyosema, kila kitu tunalingana na Uganda. Sasa sisi tunacheza na Niger, wao wanacheza na Algeria. Wanafupa gumu zaidi kwenye kundi letu kuliko sisi ambao tunacheza na aliyemkiana na pointi 2 Niger. Ni swala tu sasa hapo la maombi, dua na sala kuhakikisha wachezaji wetu wanaamka vizuri leo hii na kimwili na kiakili ili kutekeleza mipango kazi ya mwalimu Amrouche. Kule tulitoka nao sare, tulitumia mfumo sawa na wao wa mwalimu Jean Michel wa 4-2-3-1. Sasa mwalimu aangalie, kwa sababu hiyo 4-2-3-1 tukawa mechi zima kama tunafanana fanana hivi, lakini wao wakatufikia mara nyingi, ndio maana walipiga mashuti 16, matano on target. Kona walipiga 7, sisi tumepiga kona moja tu mechi nzima hiyo tulimaliza 1-1. Bila shaka mwalimu Amrouche atakuwa amefanyia kazi, aone je, akitumia mfumo ule ule wa 4-2-3-1 kama ambao tulitumia tukalingana, wakawa kwenye mechi kuna baadhi ya vitu wako juu zaidi, japo matokeo yalikuwa 1-1. Je, atahitaji kutumia tena mfumo kama ule tuliotumia kule, au ataenda na approach kama tuliotumia na Uganda ambayo nyuma huku unamrudisha nyuma Miroshi, na maanisha Novatus Dismas aungane na kina Dickson Job na kina Shabalala na wengine watakao kuwepo kina Ibra Bacca, ili kuhakikisha kuna kuwa na ukuta imara, alafu kuondoa makosa madogo madogo ambayo huwa yanatuathiri, kwa sababu hata hiyo moja moja ni kutegeana mpira umekuja kucheza, mwisho wake yule nani Sosa akatudhuru. Kwa hiyo mimi naona matumaini yapo, tunaweza kufanya vizuri kwa kuzingatia kwamba wachezaji wetu safari hii ile pressure amecheza nyumbani kwenye dressing room haipo, lakini hili haimaanishi tusijaze uwanja, tukajaze uwanja. Tunapozungumzia pressure tumaanishi Eti jukwani kusiwe na mtu. Tunamaanisha ile mpaka Mahmoud Zuberi nao unaenda kwenye dressing room. Unaenda kufuata nini? Wewe baki pembeni kama ulivyosema, leta mtee, si leta mtee, leta pesa ziwahamasishe wachezaji, lakini kwenye dressing room tuache wataalamu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.